Habari zenu, mko aje? Kama unaniona mara ya kwanza hapa hapa, kama unaniona hapa but kuna kitu kwa roho yako, kama unataka kusubscribe na kwa, kuna inaguruma kwa tumbo yako grrr, don't subscribe. Unajua kuna vitu zingine zinagurumanga kwa tumbo ya mtu, yani namwambia fanya hii, asikanakosa kufanya, inaguruma. Yani spirit of confusion inaguruma kwa tumbo ya mtu bwana. Akitaka kufanya mtu kitu nzuri, anaona tu kwanza anamfanya kwa nini? Anamfanya kwa nini? Yani hiyo kitu shindwe katika jina la Yesu. Na subscribe this YouTube channel. Hit that button for subscribing. Then si tukifanya hivyo mambo itakuwa sawa. Sasa hii leo niko kwa area 12. Niko kwa area 12. Okay. Mimi hapa ndio tunasemanga mambo live. Wangapi wako na imani ya kwamba Dave atapata V8, atakuwa na V8? Mimi niko na imani atapata V8. Maisha ya mtu ni muhimu kuliko gari. And I only pity wale wanapeleka Dave huku na huku mwambia gari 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 gari, na Dave ako bado ako ni mgonjwa. Shindwa katika jina la Yesu. Okay. Ni nini hapo mwelewi? Ni nini hapo mwelewi mtake kufanya ambayo hao watu wanazidi kutusumbua kila mara, dhabihu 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 dhabihu, kwenda kukunya dhabihu, kwenda kujoa dhabihu, kutembea dhabihu, kwenda ngoma dhabihu, dhabihu, sasa dhabihu. Hey. Sisi hatutachoka kukucontributia Senior Dave for dhabihu, but one time one day unaweza omba hadi watu wakuchukie, but sisi hatutakuchukia because we need you to be covered like Director J is covered. Lakini si mambo ya dhabihu imekuwa mingi bwana. Dhabihu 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 dhabihu. Hata inabo. Too much of something is dangerous and or too much of something is poison. Mwenye ako na pesa, sisi tusikubaliane, tukubaliane tu tutoe huu deva 1,000. By the way, mimi pia nimejaribu bwana. Si lazima nikuje hapa nibandike ile M-Pesa transaction hapa ndio mjue nimecontribute. Ile Mungu amenipea na wapea. Ile Mungu amenipea mimi pia nawapea. If God give me 20,000, I give them 10% of 20,000, you know, 2,000. If God give me 50,000, I give them 10% of that amount. But itafika mahali sitatoa. Itafika mahali sitatoa. Sasa natoa tu but sina majukumu mingi. Lakini niko na majukumu mingi, niko na watoto 20 huku kwa bibi wa kwanza, bibi wa pili niko na watoto 12. Hiyo nitatoa za ngapi? Si kila mtu atakuwa busy na maisha yake. Lakini when God give us time here, let's contribute for Senior Dave na apate ile kitu anataka. Hii mambo ya kutaja dhabihu kila mara, dhabihu ina bore. Dhabihu pia YouTube pia nakulipa dhabihu ina bore. Let's contribute to Senior Dave na tumalize hii mambo once and for all. Ina bore. It's boring. Ndio wengine wataanza kukasirika. Kasirika ukufe. Kasirika ukufe, uende umeze, uende upige deki kwa baharini. Baharini. Sometimes too much of something is boring. And it's really boring. We are tired with the name of the W. Let's contribute this money for once and for all. Kwenye Director J alifanyiwa. Kwani Senior Dave's fans ndio Senior Director J's fans also? So wanafanana na wako tofauti. So there is no need of kuimba imba mambo ya dhabihu kila mara.
Najua mumesota. By the way, oi. Unaweza kumbuka ile wakati Fred alikuwa anataka kununuliwa gari. You know, hiyo kitu pia ilileta mvurutano kidogo. Hapo hapo between Senior Dave and Fred, kuna mavurutano ilitoka hapo kidogo. Nyinyi mliona hiyo video kweli? Unajua, mimi sijui upendo wao watu wako vipi. Sijasema Fred they are not friend with Senior Dave. They are friends. Lakini kuna vitu zingine are not adding up to me. When Senior Dave alisoma pale wale waliiba pesa ya Fred. Mbona Senior Dave hakulazimisha huyo ofisa aregeze hiyo pesa akiwa hapo? Mbona hakulazimisha? Mbali na hiyo, wakati DCI Fred alikuwa anachangiwa pesa ya kununua gari, we told Dave, after this mission from Migori, let's come back and contribute for Fred apate gari. Hiyo kitu ilienda, niliongea hadi ikaenda hivyo. Zile pesa ni contribute ya Fred ilikuwa kwa simu la Senior Dave. Juzi sasa Senior Dave akasema hii sasa ndio tutatumia kwenda huko kwenu, tutashughulika nayo vitu kama hizo. Iliongezewa na uchawi wa kina ndugu babake Fred mkubwa, si mdogo, I don't know. Iliongezewa na uchawi na lack of imani. Unajua kama unataka kufanya kitu lazima ukuwe na imani ya kwamba hii kitu lazima ifanyike. But haikuendelea vizuri. In terms of contributing to for Fred to buy gari hata ya 1M ilishindikana kwa sababu ya 1 2 3. Dave hakuchukua hiyo kitu serious. Pesa Fred pia hajachukua serious. Mimi pia nasoma watu, sidhani hapa na watch tu kama mwenda wazimu. Senior Dave angekuwa serious. Lakini angekuwa serious kusukuma hiyo kitu, Fred angepata gari. Lakini Senior Dave fans pia wanajifanyanga wamependa mtu na wajapenda. Saa hii tuseme kila mtu anataka atume 2000 kwa simu ya Fred. Wangapi watatuma? Utapata watatu, wanne, watatu wametuma, watano, wa sita, wakienda sana ni 10. Wengine watakaa kama umbo ambayo imefungwa mahali na amewekewa nyama mbele yake hivi, anajaribu kutoka. Wanaangalia tu na nje hivi. Mimi nimesema nimeenda, na hapa ndio tunasema kweli, tupatane hapo mbele in few minutes coming.